Mlizaliwa saba, ndugu zako wameshakufa wote, umebaki wewe. Ukifa kwenye dhambi utakuwa ni mgeni wa nani? Mlizaliwa watu watano, ndugu zako wamekufa wote, mmebaki wawili. Dhambi inayofuata ya nani? Mwanadamu wewe, mwanadamu wewe, Yesu anakuita. Tumeleta habari njema, sio habari ya dini. Haya madini yakatabaki duniani tu, na dini haiwezi kusamehe dhambi zako. Sikia neno, dini haiwezi kuondoa uovu ulio nao. Dini haiwezi kuondoa dhambi ulio nao. Leo nashangaa watu wameshikilia dini kuliko kumshika Mungu aliyewaumba, kuliko kumshika Mungu aliyewaumba. Na huyo siku moja atakuhukumu. Na siku ya kiyama, sikia nakwambia kitu hiki, siku ya kiyama Mungu hata kuuliza ulikuwa na dini gani, usahau. Na kuambia hiyo, soma Biblia hata katika dini zetu, soma. Kama utaambiwa Mungu atakuja kuchukua dini hii, uongo. Ndio maana ukishika dini, ndio maana hata wachawi wana dini, waganga wa kienyeji wana dini, mapepo yana dini. Wewe unashika dini. Mwamini Yesu leo, okoka leo. Yesu ndio njia ya kweli na uzima.